بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Dira ni kifaa kinachoonyesha pande mbalimbali ama mielekeo mbalimbali ya nchi. Hii ndiyo dira. Hapa ni upande wa mashariki, huu ndio upande wa magharibi, kaskazini na kusini. Hizi ndizo pande nne za nchi. Kuna pande zingine zinakuja katikati, lakini hizi ndizo pande nne ambazo ni asili. Mashariki, kwa mfano, jua huchomoza upande wa mashariki. Jua huchomoza upande wa mashariki. Upande ambao jua hutokezea ni upande wa mashariki. Kwa hivyo kila asubuhi jua huwa linachomoza upande wa mashariki, na jioni ikifika jua hutua upande wa magharibi. Jua hutua upande wa magharibi. Maanake hii ndiyo dunia. Asubuhi jua linachomoza pande hii, hiyo ndiyo mashariki ya ardhi. Halafu linaenda jioni linatua magharibi. Kwa hivyo linatoka upande wa mashariki linaenda mpaka upande wa magharibi. Hii ni ramani ya Afrika. Kwa hivyo jua linachomoza mashariki. Hii ni upande wa mashariki, linaenda jioni linatoa upande wa magharibi. Kaskazini ni upande wa juu, upande wa juu. Kwa hivyo kaskazini, kwa mfano Misri iko hapa. Kiswahili tunasema Misri. Tutasema nchi ya Misri, nchi ya Misri iko kaskazini mwa Afrika. Nchi ya Misri iko kaskazini mwa Afrika. Egypt, the country of Egypt, is on the north of the African continent. Egypt is on the north of the African continent. Nchi ya Misri iko kaskazini mwa Afrika. Kusini ni pande ya chini, pande ya chini. Kwa mfano tuko na Zimbabwe hapa. Zimbabwe iko hapa. Kwa hivyo tutasema Zimbabwe iko kusini mwa bara la Afrika.
Zimbabwe iko kusini mwa bara la Afrika. Sasa hii ndiyo dira. Kuna mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Tunaweza pata dira zingine huku katikati. Kwa mfano, hii ni kaskazini na hii ni mashariki. Tukiunganisha tutasema kaskazini mashariki. Hii ni kusini, hii ni mashariki. Tunapata kusini mashariki. Kusini na magharibi tunasema kusini magharibi. Kaskazini na magharibi tunasema kaskazini magharibi. Na unaweza ukaigawanya zaidi ikawa mpaka itafika labda mara 32. Sana sana dira huwa imegawanywa mpaka mara 32. Dira is the compass, the directions. The compass, directions. Mashariki, mashariki is the east side. Mashariki. Magharibi, magharibi is the west. Kaskazini, kaskazini is the north. Kusini, kusini is the south. So for example we say jua huchomoza upande wa mashariki. Jua huchomoza. The sun rises. Kuchomoza is to rise. So the sun, this is the sun. The sun rises. Which side? The east. So the sun rises in the east. This upande means side. The sun rises in the east. That is in the morning. In the evening, the sun is going to set in the west. Jua hutua upande wa magharibi and the sun sets in the west. So the sun rises in the east in the morning and the sun sets in the west in the evening. So jua huchomoza upande wa mashariki na jua hutua upande wa magharibi. Nchi ya Misri iko kaskazini mwa Afrika. Nchi ya Misri, Egypt, the country of Egypt, the nation of Egypt, iko is located kaskazini, the north, on the north of Africa. Egypt is located on the north of African continent. Zimbabwe, so this is Egypt here, it's just an example. This is the map. Zimbabwe, the country of Zimbabwe, iko is situated, is located kusini mwa bara la Afrika. It is situated on the south of Africa, the south side of Africa. This is where Zimbabwe is. So this is the east, this is the west. So America is on the west, iko upande wa magharibi. China, Japan, India, they are on the east side. And then this is the north, and this is the south side. So here in the middle, the central part, we call it Kati. Kati. So the countries which are in the Middle East, we call them Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati. For example, we say Katari. Qatar iko katika Mashariki ya Kati. Qatar, Katari, nchi ya Qatar iko katika Mashariki ya Kati. So Qatar is in the Middle East. Nchi ya Katari iko katika Mashariki ya Kati. Wanafunzi na watazamaji, hapo ndipo tutatamatisha darasa letu kwa siku ya leo, na hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.